Mafiga pelekeni soko, sio gari.
Hapa ni nje ya kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi Msamvu kilichopo manispaa ya Morogoro, na hawa unaowaona ni madereva wanaofanya safari za kutoka Morogoro mjini kuelekea kwenye wilaya zilizopo ndani ya mkoa huo. Wamegoma kuelekea katika kituo cha mabasi cha Mafiga ambapo ndipo kwa sasa wanatakiwa kufanya shughuli zao, wakidai kuwa kituo hicho sio rafiki kwao kwani kimejengwa nje ya mji.
Wakakamate Noah Aisu wapeleke Mafiga, sio gari za ile stendi imetengenezwa awamu mbili, kuna sehemu ya mkoani, kuna sehemu ya wilayani. Sasa kwa nini ile wilayani zitabaki wapi?
Hii ni stendi ya mkoa, sio useme Noah na Aisu.
Stendi ya mkoa.
Sawa, ndio walijenga.
Yaani iko wapi? Usipopaki hapa nataka tupeleke kule kwa tukafanye nini? Mafiga abiria hakuna. Abiria wanakuja katikati ya mji hapa. Mafiga hakuna abiria huko. Abiria Mafiga hakuna. Abiria wote wanakuja katikati hapa ambao kwenye stendi yetu ya mkoa, yaani stendi kabisa kwamba hapa. Sasa leo hii wao tupeleke Mafiga, Mafiga sisi tunaenda kumpakia nani?
Junction ipo hapa na magari hapa
Wao wenyewe waangalie kwamba sisi hapa abiria wanashuka usiku, wanalala hapa. Kwanza kule stendi yenyewe kuna mapori kule, kuna wezi kule. Usalama hakuna. Sasa twende kule, tunakaa pale.
Mpaka kwa yani kiufupi mkoa wa Morogoro hauna stendi ya daladala. Yaani ile stendi ilijengwa kama stendi ya daladala, alafu
Hata kule gesti hamna.
Sema huna gesti, abiria watalala wapi?
Hiyo inakuja kichwani. Yaani kwanza
Sisi wasafirishaji wa abiria tunategemeana cha kwanza. Sawa,
yaani kiufupi Mafiga haendi mtu.
abiria anatoka Dar es Salaam, akifika Msamvu ndani akishuka anaenda Kilosa. Sawa, uwezo ukamwambia ashuke hapa pande ya gari aende Mafiga. Hilo swali silo, anapoelekea ni huku. Jamaa sasa atashuka atapanda daladala atakupandia hata Mkundi au kwa Chambo. Tumeona vizuri jamani, weka usumbufu wa abiria.
Alafu
Sawa, tunaingia mzungumko.
hii chakula
Abiria ashuka toka Ifakara afika saa 9 hapo analala ndani ofisini.
Na hizo ni figisu.
Kule polini stendi.
Hizi gari za Kilosa zinaingiza
Kwanza
Anakwenda kule polini analalaje?
mapato kuliko gari zao.
Sawa.
Tumepata agizo kutoka kwa ofisi ya halmashauri kwamba tumeagizwa tutoe mabasi madogo yaendayo wilayani katika mkoa wa Morogoro. Lakini kutokana na agizo hili sisi tumelipinga kwa sababu mabasi yetu haya ya wilayani tunategemeana na mabasi ya mikoani, kwamba tunategemea mabasi ya mikoani yashushe abiria ili na sisi wa wilayani tuweze kupakia tuweze kuwapeleka huko vijijini. Lakini pia na mabasi ya vijijini pia tunategemea tuchukue abiria tuweze kuwashusha hapa katika mabasi ya mkoani ili tuweze kuwapeleka kwenda mikoani. Sasa ili agizo ambalo limetoka kwa viongozi wa halmashauri, sisi kwa kweli linatuathiri sana kiasi kikubwa kwenye biashara zetu.
Kwa hiyo kimazingira itakuwa ni hatarishi kwa abiria kwenda kule stendi ambayo haina usalama kwa sababu iko porini, na abiria sisi wengi tunalala nao katika maofisi zetu, tunaondoka asubuhi. Kwa mfano mimi gari yangu naondoka saa 11 alfajiri. Kwa hiyo kama nitakuwa nachukua abiria hao kuwatoa katika wanaotoka kwenye mikoa hiyo wanaokuja usiku, kwa kuwafikisha hapo katika stendi ya Mafiga itakuwa usalama wao ni mdogo, kwa sababu ni stendi ambayo iko porini, haina usalama, haina huduma za kijamii.
Kilio chetu sisi tunaomba kwamba tuendelee kubaki hapa kwa sababu kwanza hatuna kero aina yoyote, halafu isitoshe nafasi ipo nyingi ya kutosha magari yetu yote. Umeona? Kwa hiyo tunaomba serikali tufikirie, kwa sababu kwanza miundombinu ya kule bado haijakuwa imara na kutupeleka sisi watu wote kwenda kule.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Rebecca Nsemwa ametolea ufafanuzi changamoto hiyo, ambapo amesema kuwa kwa sasa Morogoro inaelekea kuwa jiji, hivyo hiyo ni mipango ya kuupanga mji.
Ni sasa kwa sababu tumeamua kutake action, tumeona impact. Kwanza ile stendi tumeijenga kwa pesa nyingi, kodi ya wananchi, halafu haitumiki. Kwa hiyo ina maana umeenda kuinject pesa mahali ambapo unaacha mradi unakuwa kama white elephant tu, mradi hautumiki. Hapana. Lakini pia tunakwenda kuwa jiji. Morogoro tunakwenda kuwa jiji. Jiji lina vigezo vyake. Mji lazima upangiliwe vizuri. Kwa hiyo ndo tumeanza kupanga mji wetu hivyo, wananchi wanatakiwa watuelewe hivyo na wafuate hizo taratibu, kwa sababu hata wao wana hamu ya kuwa upgrade, kuwa jiji. Kila siku manispaa, jamani, kama mnavyoiona Morogoro, we deserve to be jiji. Lakini je, Tuna vigezo gani ambavyo tumelack? Ndio hivyo sasa vya mpangilio wetu wa mji, kuna mahali sio mzuri. Kwa hiyo tutaendelea kupanga mji vizuri, na viongozi wote wa sasa wanataka kuivusha Morogoro kuwa jiji, including